Na hapa katika ukumbi wa KICC, angalia foleni iko vizuri, wanaingia ingia wananchi, wanaingia ingia mashabiki, wanaingia ingia wadau kuangalia ili kombe la dunia pale ndani kwenye hema mahali lilipo. Na hapa natangamana na shabiki shakiki wa mabingwa mara 19 wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya, Abok mwenyewe Peter, ambaye amekuja hapa akiwa amekuja na ngoma yake anaigonga gonga taratibu kwa heshima ya kuliangalia kombe la dunia wakati limekuja hapa Kenya. Hataki kuja kupewa hadithi kwamba ili kwenda kwendaje, anataka yeye mwenyewe aliangalie, alafu apeane hadithi kwa wale ambao hawakufika hapa na ambao wanaifuatilia Mikiki Mikiki angani kwa sasa. Peter, mwanzo ukiangalia kamera iko pale, unahisi vipi kuja hapa kuliangalia ili kombe la dunia?
Nimejawa na furaha sana kwa moyo sababu kombe la dunia imewania nchini, imefika nchini. Jana ilikuwa State House na leo imeletwa, wananchi wote washuhudie. Hata mimi kama fan kubwa wa Gor Mahia nimeamua leo mtu asiniambie, lazima nifike, nione, nishuhudie, niguze ikiwezekana.
Iweje unakubali kuja na ngoma?
Mimi ni fan sugu wa Gor Mahia. Kila saa tukisherekea mpira ama tukishabikia mpira pale, hii inatupea motisha, na kila saa tukicheza mpira tunatamani kupata trophy ama kikombe, na hii ndio kikombe ya thamana kubwa dunia nzima. Hakuna haja nikuje nikishuhudia macho hivi bila ngoma, lazima nicheze ngoma na nifurahishe wa mashabiki wenzangu pia.
Hebu cheza kidogo. Sasa wewe unacheza bila kuimba?
Nitaimba, uliniambia mwanzo nicheze.
Haya, imba ukicheza.
Garo yengwech gach polo tingo kogalo, garo yengwech gach polo tingo jogo, podiri to kogalo, podiri to woloyo, podiri to kogalo, podiri to wolo. Neno kombe okombo ae polo, bala neno kombe okombo ae polo, no kombe okombo ae polo, okombo ae.
Naona ndugu zako pia wako area.
Vile nilivyokuambia, the moment tumeanza tu kushabikia, mafans ni wengi, wamejificha tu hapa ndani ya manguo.
Kama shabiki shakiki wa kandanda hapa nyumbani, unahisi vipi wakati kombe la dunia linakuja Kenya na Kenya imesimamishwa kushiriki mashindano ya kimataifa?
Unajua, kulingana na sheria Kenya ilisimamishwa, lakini mashabiki hawakusimamishwa, na bado Kenya inaungana na nchi zingine kushabikia trophy ya dunia mzima, that is World Cup. Sisi kama mashabiki hatuwezi kosa timu ya kushabikia hata Kenya isipokuwa kwa group ya kuenda kucheza World Cup.
Shabiki wa timu gani katika kombe la dunia mara hii?
Brazil,
Brazil, hiyo ni Ulaya. Sasa Afrika?
Afrika ni Senegali.
Simba wa Teranga.
Tunaenda na Mane.
Basi ingia ndani ukalione.
Asante sana.
Huyo amekuwa ni Peter ambaye amefuata kwa karibu sana shughuli hii ambayo pia amepata fursa ya kuja ndani ya Mikiki Mikiki, na awali ameniibia siri kwamba Joshua Makori, siku hizi umetusahau kidogo kama mashabiki, na nikamwambia Mungu amejalia, angalia wewe unaingia kwa Mikiki Mikiki mbele ya umma. Sasa malejendi kadhaa walikuwa katika ikulu ya Nairobi na walitoa kauli zao kuhusu hatua ya kombe la dunia kuja hapa Kenya sambamba na Kenya kusimamisha kushiriki mashindano ya kimataifa wakiwa na matumaini kwamba siku moja haya masimamisho ukipenda kama kuna Kiswahili kama hicho yatakuja kutolewa, alafu Kenya irejeshwe kushiriki mashindano ya kimataifa. Na nikamuwai afisa mkuu mtendaji wa Kenya Police FC tena Chief Inspector akatoa kauli yake na nakwenda sambamba na ya $6 million man John Bob Yogola. Tusikie.
The five African countries are very strong teams, going by what they performed at the African Cup of Nations. Senegal, Cameroon is there, right? Yeah, those are very strong teams, and we believe that they're going to do a magic, especially look at Senegal. They have a player called Mane, who is going to to the Champions League final. We believe that with such kind of talent, they're going to present Africa well and make a good statement of African continent. The FIFA has given us a chance as Kenya to put our house in order, and we believe that the government is going to sit down with the stakeholders of FIFA, and we are making sure that the suspension is uplifted. Yes, I saw in the media that we are not going to participate in the Cup of Nations, which is actually a big blow, because like Kenya Police FC, I have about 5 players. I have Musa Mohamed, I have Duncan Otieno, I have Clifford Miheso, I have Kahata, which I had thought They would had an opportunity to go to the national team and present us. And furthermore, you see, when you have a suspension or a ban, we don't have time to sell our players out of the country. And even it has affected our referees. You've seen from the list, we don't have referees going to participate in the World Cup. As we had thought, Waweru and Cheruiyot had a very good time to go to the World Cup, but unfortunately, they've been stripped off the list. So actually, it has affected everybody, but I believe, I'm positive that the government and the World Cup coming to Kenya, FIFA has still a soft spot for Kenya. And with due respect to our able president, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, I know with Madam Amina, they sit down with FIFA, we're going to crack it out and the suspension will be lifted.
It's a great honor to Kenya as a country. Football being sport number one in the whole world, I think, and Kenya having been chosen to be one of the hosts of the trophy before it gets to its destination, that is Qatar, I think we are really privileged. Our Harambee Stars, that is of those days, I think we enjoyed playing the game, and we were consistent, because you'd find that some of us at club level, we would play almost every year continentally, and also with the national team, we would be competing with other countries in these CAF championships. Although we went to the Cup of Nations on a few occasions, but at club level with Gor Mahia, I think we made it to the finals twice. In 1979, when I was 21 years old, and again in 1978, when I think I was about 27 years old. And in the second edition of 1987, we won the trophy for the first time. We are the only club, Gor Mahia, that has won the trophy in the Eastern Central Africa region. As regard to the sport itself, I think when commercialization came into sports with the liberalization of the economy, I think, and the free movement of players, the clubs that have been able to participate effectively are the clubs that are funded by, what can I say, institutional clubs. Unlike the community clubs that have really suffered. There's a time, up to the time we left, you'd find that the community clubs, their job was to groom, and the institutional clubs would grab the players because of cash. That is the only difference. Yeah. But as for now, when it came back, when the sponsorship of SportPesa came back, I think football tried to improve because there was a lot of stability across the board, because every club found some money to run the club. It is very expensive to run football.